Na sister, tumeona mengi na tumepita katika safari moja ndefu sana afu nzuri sana. Tokea Nakapanya mpaka Dar es Salaam ni safari njema sana. Lakini ndani ya safari hii tunafahamu changamoto ni wazi na haziwezi kukwepeka.
Ndio.
Je, pengine wanaweza kutushirikisha walau chache?
Changamoto kubwa ambayo nimeipitia tuseme, unajua kuwa na mzazi Muislamu, baba.
Mm. Mhm. Mm.
Pia uelewa unakuwa sio sana, yani kwamba sister, sister ni kitu gani?
Mm.
Hauolewi mwanangu.
Mhm.
Kwa hiyo mahali hamna, ndio baba.
Watoto hamna.
Watoto hamna, ndio baba.
Hamna. Hata mkwe hana.
Mkwe, ndio baba, hamna.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kumwelewesha kwamba baba ni 1, 2, 3.
Ah. Mm. Tatu.
Kwa hiyo inahitaji kuwa yani taratibu, baba iko hivi, iko hivi, iko hivi. Japokuwa baba yangu ni muelewa, lakini vingine haelewi kwamba sitakuwa na wajukuu.
Mm.
Alafu mimi kuzingatia ni mtoto wake wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo ilimuia ugumu.
Mm.
Lakini
Na vipi vijana wanakapanya ambao pengine mlikuwa pamoja na pengine walikuwa wanaangalia wakiwa na ndoto kwamba siku moja tutamuona mzee Hassan.
vijana Nakapanya
Sasa ilikuwaje wao kuja, jamani binti Hassan ndio hivyo tayari ameshakuwa sister?
sio rahisi.
Au hawakuwepo hao kabisa?
Walinicheka.
Mm.
Kwa hiyo wewe uzai?
Mhm.
Kwa hiyo hauolewi kabisa au ina mume. Kumbuka kule kusini kule Tunduru ni Waislamu wengi. Kwa hiyo walikuwa wanielewi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakawa wananicheka wengine, wananilingishia watoto wao, lakini mimi watatu kwangu mimi nishajitoa sadaka. Kwa hiyo haikuwa changamoto. Lakini ukikaa ukitafakari hivi unasema, lakini baadaye unajipa moyo unasema tu mimi nishaamua.
Ukikaa ukatafakari hivi unasema hivi kweli naenda kuishi maisha bila mume? Alafu lakini baadaye unasema
Anasema nishaamua, wito ni wa kwangu, ninaupenda kwa moyo wote. Kwa hiyo ilikuwa inanitia nguvu ya kusonga mbele. Ndio.
Kingine pengine ni changamoto kwako, vazi lako hili unalovaa kila siku na muda wote mahali pote kwako haikuwa shida?
Yaani vazi nilikuwa nalitamani ili.
Mm.
Kasema hivi mimi nitakuja kuvaa kweli lile nikawa kama yani kama dada fulani au Sister Agnes au nikasema
Mhm. Inabidi tumtafute Sister Agnes tuongee naye.
yaani Sister Agnes yani alikuwa chachu kwangu, nikimuona anapopendeza na vazi lake na nini.
Mm. Mhm.
Nitakuwa kama Sister Agnes au dada Andrea. Kwa hiyo yani nilikuwa nilipopata ile vazi, yani haijalishi asubuhi, mchana, jioni, muda wote ninalipenda kwa moyo wote.
Mhm.
Ndio.
Na pengine changamoto nyingine, kwa sababu tunafahamu walikuwepo ndugu ambao walikuwa hawakubaliani kabisa na hilo.
Ndio.
Hawakuja kuwa changamoto katika maisha haya ya utawa.
Changamoto ni daraja la kufikia mafanikio.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hauwezi kukosa. Kuna wengine watapinga, hivi huyu mtoto shule amekataa, watoto hataki, familia hataki.
Mhm. Mhm. Hataki. Mm.
Sasa mtoto wa aina gani? Alafu ukizingatia kuwa Nakapanya ndio nilikuwa mtawa wa kwanza. Kwa hiyo hawaelewi mambo ya usista usista sijui nini.
Aise.
Kwa hiyo mimi ndo wa kwanza kuwa sister. Sasa mtoto aina gani? Kwa hiyo wakawa wanielewi. Wengine saa nyingine ndugu saa nyingine wanasema sasa yani nyingi, lakini mimi nikasema tu Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Mhm. Ndio.
Ukimtumainia Mungu kila kitu kinawezekana.
Ndio. Inawezekana. Hamna kinachoshindikana.
Ndio, ndio. Ndio.
Wapo mabinti wazuri sana ambao wenye mfanano kama wewe na wenye kupenda mambo ambayo uliyapenda wewe pia, ususi, masuala ya makeup, wanja nini kidogo, na utandawazi wetu wa sasa.
Ndio. Ndio.
Wewe una maoni gani kwao katika hili swala zima la wito wa utawa?
Kwa kweli mimi nikijiangalia mimi kama mimi ninapenda mapambo, nilikuwa napenda heleni, nilikuwa na mikufu ya kila aina heleni.
Mhm. Yaani hilo nimekuwa nataka kusubiria kulisikia.
Yaani nilikuwa na furaha nikijiona nimejipamba wanja vizuri nini.
Mm.
Lakini vyote nikaacha nikamfuata Kristo. Kwa hiyo ninawashauri mabinti, wito huu ni mtamu, mzuri, unanoga.
Mhm.
Kwa hiyo karibuni sana mjisikie yani kwamba na nyie mmeitwa.
Ndio.
Sio mnasikia sauti ndani yenu mnasema mnaikataa. Hapana. Yesu akiwaita njooni mumfuate. Na wakaribisheni sana ndani ya shirika la dada wadogo.
Mwingine
Tumtumikie Mungu pamoja.
Manake mwingine anajiuliza sasa uzuri huu kweli nikaufiche katika kanzu? Mm. Inawezekanaje? Niachane na haya kweli yote ninayoyaona? Na siku hizi kuna vitu vizuri vizuri sana kwa wadada vinatoka.
Ndio, ndio.
Kwako wewe unaona kweli Inawezekana maana kuna wengine wanahisi kama vile wanaishi wanaenda kuishi usista huko, hawana mpango wowote, pengine wao ni mabinti wa aina tofauti na sisi ambao tuko huku duniani. Hivi ni kweli kwamba kuna utofauti hapo?
Ndio. Unajua ukiwa huko duniani ukawa yani kama hivyo mimi nilivyokuambia, nilikuwa na saa so ya hivi saa zile za kung'ang'aa, mikufu mizuri, leni nini, kuviacha ndio.
Mikufu mizuri, nywele kidogo nyusi unatinda.
Kwa hiyo sasa kuacha ni ngumu sana, lakini ukiacha utamu wake utaenjoy sana. Wewe jaribu siku moja, jaribu kuacha tu alafu mfuate Kristo.
Unanikumbusha Mtakatifu Teresia wa Avila.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndiye aliamua kuharibu uso wake na kumfuata Kristo, hakuona thamani ya uzuri wa uso wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tunamshukuru Mungu kwa yote hayo.